Kama kuna kitu Mungu amekuandalia, ni sahihi kabisa kurudi tena kwake, akuandae kwa ajili ya kile alichokuandalia. Ninakumbuka wakati Mungu alipokuwa ananiita kwa ajili ya utumishi miaka ile ya 80 kule mwanzoni, alinisemesha kwa njia ya maono, kwa njia ya ndoto. Nilikuwa sielewi vitu. Asante Yesu, mengine nilikuwa naandika, pamoja na kwamba nilikuwa sijui kwa nini naandika, nilikuwa naandika tu. Lakini kuna ndoto nilizoota ambazo zilinifikirisha sana, na kuna maono niliyoona yaliyonifikirisha sana, na kuna maombi niliyoomba ambayo nikutaka nikushirikisha hapa ili uweze kuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na wakati huo Mungu ananisemesha, nilikuwa sijaokoka, ni Mkristo wa kawaida tu, naenda kanisani. Lakini pia nilikuwa napiga disco, nilikuwa disco joker. Na Mungu akaamua kunitembelea. Ndoto moja ambayo niliota niko kwenye chumba, alafu ghafla nikaona hapa juu kwenye dari pamefunguliwa, alafu ikashuka karatasi ndefu na mkono ina maandishi. Mimi nilikuwa nimekaa kwenye kiti, alafu nikajaribu kusoma, ikapandishwa juu, ikateremshwa mara ya pili. Nikajaribu kusoma, sikuweza, ikapandishwa juu, ikateremshwa mara ya tatu. Nikajaribu kusoma, ikapandishwa juu, alafu nikasikia sauti kutoka hapa juu ikisema, hiki ni kitabu cha Joshua. Babangu alikuwa anafanya kazi wakati ule, lakini pia alikuwa anafanya kazi ya kichungaji. Kwa hiyo Jumapili alikuwa anaingiza ibada na shughuli mbalimbali, lakini bado alikuwa na kazi yake. Kwa hiyo nikamtafuta, nikaja nikamweleza kitu nilichoota. Akaniambia lazima Mungu anakuhitaji, kasome kitabu cha Joshua. Nikakisoma, lakini sikukifurahia sana, sidhani hata kama nilikielewa, maana niliona huyu jamaa anapigana vita tu, anapigana vita. Sikumuelewa. Mwaka uliofuata Mungu akanipa maono wakati ninaumwa sana. Na ndani ya hayo maono niliona vitu vingi sana. Na nikakutana na Musa. Nikapokelewa na malaika. Najua hapakuwa ni hapa, kuna mahali nilipelekwa. Lakini kitu ninachotaka nikueleze pale, baada ya kukutana na Yesu nilipokuwa huko, akaniambia rudi duniani, hubiri Injili, waambie watu karibu ninarudi. Sitakuja kuchukua majengo yanayoita kanisa, nitakuja kuchukua roho za watu zilizopondeka na kunifuata. Na akanieleza vitu vingi, labda wengine watakuwa wamesikia ushuhuda huu. Na wakati nimerudishwa kitandani, sikupenda sana kwamba nimerudi, kwa sababu huko ni kuzuri, ni kuzuri. Na nilikuwa sijaokoka, nilikuwa sijaokoka. Lakini baada ya hapo niliona tena kitu kingine, dari ikapasuka. Sasa hiyo yalikuwa maono ambayo unaona ukitazama, sio ndoto. Ni unatazama unaona katika ulimwengu wa roho. Sikuwa nimelala, sikuwa usingizini, ninaona. Dari ikapasuka, nikaona kitabu kimefunguliwa. Na hicho kitabu kilichofunguliwa kilikuwa kinawaka moto, lakini hakiteketei. Sioni mtu aliyekishika. Kikateremka mpaka mwisho wa kitanda changu, na nilikuwa siwezi kuamka. Kilipofika pale mwisho wa kitanda kikasimama, kimekaa hivi. Ule moto ukajikusanya ukakaa upande mmoja.
Na ndani yake nikasomeshwa maisha ya Musa. Kwenye paragrafu moja tu yanajirudia hivi, yanajirudia hivi. Nilishangaa sana nilipokuja kusoma kwenye Biblia ni vitabu vingapi vina maisha ya Musa. Lakini nilikuwa nasoma kwenye paragrafu moja kwa spidi, kwa spidi. Niliposoma Musa amekufa, ule moto ukaisha, ukaisha, koleo na makaa. Ninaziona ndani ya kitabu, na kitabu hakiteketei. Alafu nikasikia maneno yakitokeza ndani ya kitabu yakisema, ndipo Bwana Mungu akajiuliza, amkabidhi nani koleo alizokuwa anatumia Musa? Na nguvu za Mungu zikanishukia saa hiyo, nuru kuu ikatokea ndani ya chumba, nikajazwa Roho Mtakatifu. Nilikuwa sijui kwamba ndio kujazwa Roho Mtakatifu, nikaanza kuzungumza kwa lugha mpya. Niliogopa sana kwa sababu si kitu nilikuwa naweza kukielewa. Nilikuwa nasikia sauti chumbani zikisema, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Na wakati huo nilikuwa nawachukia sana watu waliookoka, na nilikuwa sielewi wametokea wapi usiku. Lakini tangia pale ugonjwa niliokuwa nao ukaisha, nikanyanyuka. Ili kufupisha hiyo habari, nilizungumza na baba yangu wakati huo ninaumwa, nikarudishwa nyumbani kwa baba. Asubuhi nikaongea naye, akaniambia, mwaka jana nilikuambia soma kitabu cha Joshua, ulisoma? Nikamwambia ndio. Mwaka huu Mungu anakuuliza uko tayari kwa ajili ya kuanza kazi? Maanake Joshua ndio aliyempokea Musa. Nikaanza kubishia kwa sababu najua maana yake nini, kwamba itabadilisha maisha yangu. Nilikuwa sijaokoka sahihi, kwa hiyo nikajua hii kitu sio rahisi sana. Alafu baba akanisemesha kitu kingine kigumu, akaniambia Yona alijitahidi sana kukimbia akakamatwa. Kwa hiyo nisingoshauri ukimbie. Kwa aliponihubiria namna hiyo, akaniambia rudi chumbani kwako, mwambie Mungu akupe hiyo kazi. Kwa unaweza kufikiria kijana ndio anaanza maisha, sijawahi kuhudhuria mkutano hata mmoja, sijui watu wanavyoongozwa sala ya toba, ninaenda kwenye ibada kama kawaida, sijawahi kuona kanisani. Nikarudi kitandani chumbani, nikakaa dakika 45, sijui ninafanya kitu cha namna gani, lakini Mungu akanipa maneno ya kutubu. Nikatubu pale, nikaambia hiyo kazi unayosema nipe. Sasa angalia kitu nilichosema, ndio maana nimekueleza, nimekatisha katisha hapo. Nilimwambia Mungu, hii kazi unaonipa siijui, bila wewe siendi. Ninaomba unifundishe, unisaidie. Kwa lugha nyingine, kama umeniandalia kitu, usiniache peke yangu, nifundishe, nitembee pamoja na wewe. Niliomba haya maombi miaka ya 80, na sio maombi mepesi, kwa sababu nikitaka kujisahau tu, nataka kufanya kitu sijamshirikisha, ananiambia usijaribu kuvunja lile agano. Na ndio maana saa nyingine watu hawaelewi sana, wakinikaribisha mahali naambia ngoja nimuulize Mungu. Akisema no ni no. Bwana Yesu asifiwe. Tuko kwenye siku za mwisho, nyakati za mwisho, na si nyakati nyepesi. Biblia inaziita nyakati za uovu, nyakati za hatari. Saa ingine unatamani ungesema mazuri yataongezeka. Biblia inasema maasi yataongezeka na upendo wa wengi utapoa. Unatamani kuona kwamba kweli ingetawala kila mahali, Lakini unaambiwa ya kwamba kutakuwa na roho ya uongo itakayokuwa inapita ikitafuta hata yamkini walio wateule. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unisikilize vizuri. Katika hali yote hiyo, Mungu anaangalia wakina nani wana moyo wa kumpenda. Ndani yake amewaandalia vitu. Katikati ya mazingira magumu namna hii, katikati ya mazingira ya staili hiyo, kuna vitu ameviandaa kwa ajili ya watu wampendao. Vipo ambavyo jicho halijawahi kuona, sikio halijawahi kusikia, moyo haujawahi kupokea wazo la namna hii. Umewahi kufikiri? Bwana Yesu asifiwe.